Ni zamu yake mwanahabari mwenza Leila Mohamed ambaye atakuwa anatujuza mengi tu kuhusiana na taarifa za kimataifa. Leila, kazi kwako.
Asante sana Frida Minde. Tuzungumzie hapo, tuanzie maswala yetu ya kimataifa nchini Tanzania. Hatua hiyo ya serikali ya Tanzania kusema hakuna ruhusa tena ya kitabu hicho kuuzwa kwa wanafunzi wa shule ambao ni wasomaji wakuu wa kitabu hicho, unajua, unadhani hatua hiyo ni kukandamiza haki za watoto wale ambao ni wasomi wa kitabu hicho?
Sidhani, nadhani kila taifa linakuwa na maadili yake ambayo yanaangazia taifa lenyewe, na maudhui ya kitabu hiki kama inavyosema kwenye taarifa za habari inakiuka maadili ambayo ni maadili ya Kitanzania na maadili ya Kiafrika. Kwa hiyo mimi naona ni vyema kabisa serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu kukupiga marufuku kitabu hiki pamoja na vitabu vingine ambavyo vinakiuka maadili ya taifa la Tanzania pamoja na maadili ya Kiafrika kwa ujumla.
Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa miongoni mwa viongozi kutoka bara Afrika ambao wanatarajiwa jijini Addis Ababa, Uhabeshi, mwishoni mwa juma hili kufanya kikao maalumu cha 36 cha viongozi wa AU, ambapo pia Rais wa Kenya William Ruto atakuwa anahudhuria kwa mara ya kwanza. Je, unadhani itakuwa ni hali gani kwake William Ruto katika kikao hicho cha viongozi wa bara hili?
Mkutano wa Afrika, Umoja wa Afrika Mashariki mara nyingi unakuwa ni mkutano muhimu sana kwa viongozi wa Afrika, na ukizingatia kwamba Bwana Ruto itakuwa ni mara yake ya kwanza kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, itakuwa ni kielelezo chake cha kutaka kuonyesha sera yake ya kimataifa pamoja na kutoa dira yake ya sera ya kimataifa na mambo ya kimataifa. Nadhani ni vyema sana tuone atatoa tamko gani kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo amekuwa anafuatilia. Kwa mfano swala la Ethiopia, kuna swala la Kongo ambao Kenya imepeleka vikosi vyake, pamoja na majanga mengine ya kitabia nchi pamoja na mambo mengine. Kwa nadhani ni fursa nzuri kwa Rais Ruto kutoa dira yake ya kwa Afrika hasa kwenye masuala ya sera ya kimataifa na mtazamo mzima wa the African Union.
Rais William Ruto tangu hapo kuapishwa amesisitiza kwamba hatua yake kuu itakuwa ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inaboreshwa, ikizingatiwa kwamba wakulima tena hawategemei mvua bali wanaangazia vifaa tofauti kama unyunyiziaji maji mashamba. Bara la Afrika kwa sasa linakabiliwa na masuala mengi, mojawapo ni mabadiliko ya hali ya anga, mvua tena hainyeshi kama ilivyokuwa hapo awali. Je, kama bara tunaweza kuendeleaje mbele kuhakikisha kwamba jamii hii haifariki tena kutokana na kutopata chakula miongoni mwao?
Nadhani swala zima la usalama, ni food security, limekuwa ni jambo ambalo limechukuliwa kwa umakini sana na viongozi wote wa Afrika. Ikumbuke kwamba ni takriban wiki mbili tatu tangia Ruto pia ahudhurie kongamano moja ambalo lilikuwa linaongelea kuhusu food security, na nadhani viongozi wa Afrika wanatambua kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaathiri kabisa mfumo wa chakula, na of course kuna majanga mengine ambayo ni ya kibinadamu pamoja na majanga ambayo ni ya kikawaida, yani natural calamities ambayo imeathiri kabisa swala la food security. Lakini ukiangalia ajenda nyingi ikiwemo ajenda ya African Union, ya Afrika, Umoja wa Afrika, imekuwa ni kutaka kudhibiti swala zima la kukosekana kwa chakula na kuwa na chakula kwa watu wote. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri kwamba watalizungumzia na litakuwa ajenda kuu katika mazungumzo haya.
Kabla ya marais kukutana mwishoni mwa wiki hii, mawaziri wa wizara tofauti barani Afrika wamekuwa na mikutano katika siku mbili ambazo zimekamilika. Mojawapo ni kutafuta mbinu ambapo bara la Afrika litaweza kufanya biashara katika mfumo mmoja ambao unaojulikana kama Africa Continental Free Trade Area. Swala hili lilianza kujadiliwa mwaka 1918. Kwa sasa si kila mmoja ambaye amejiunga na mfumo huo. Kwa nini?
Nadhani ni utekelezaji, na nadhani ukiangalia dhamira kuwa madhima ya mkutano huu ni utekelezaji wa hii AfCFTA, yani ni Ni mkataba wa upanuzi wa biashara katika mataifa ya Afrika, na nadhani kama ulivyosema, sio mataifa yote ambayo yametekeleza mpango huu ama mkataba huu. Nadhani dhima kubwa ya mkutano huu ni kutaka kuimarisha na kuhamasisha nchi zote ziafiki makubaliano ya mkataba huu ili kuwezesha biashara. Na tukiangalia dhima na sababu kuu ya AfCFTA ni kueneza biashara miongoni mwa Afrika, kwamba unakuta mara nyingi tatizo kubwa la Afrika ni kwamba wanafanya biashara na mataifa ya nje na wafanyi biashara yani nchi kwa nchi, yani ile intra African trade imepungua na haipo, na nadhani ni utekelezaji kama utafanyika wa mkataba huu utawezesha maendeleo na kupanuka kwa uchumi wa Afrika katika kufanya biashara miongoni mwao kupitia jumuiya mbalimbali, kwa mfano East African Community, COMESA, SADC na mataifa ya jumuiya ambazo ni jumuiya za kikanda. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri sana.
Umezungumzia swala muhimu, manake Kenya inapeleka parachichi katika mataifa ya ughaibuni. Ni kwa nini hatuuzii Tanzania? Na ni kwa nini Tanzania haituuzii mahindi? Mbona tunachukua mahindi kutoka Mexico na Brazil na mahindi yapo Tanzania?
Nadhani hata wachumi wenyewe wametambua kwamba hili ni jambo ambalo kidogo linaleta ukanganyizi, hakuna biashara miongoni mwa nchi ambazo ni jirani, na unakuta kwamba nchi inafanya biashara na mataifa mengine, lakini wanaangalia mataifa hapa nyumbani hawafanyi biashara. Na nadhani kupitia utekelezaji wa mkataba huu wa AfCFTA utakuza na kuimarisha biashara miongoni mwa hizi nchi, ikiwemo kuuza mahindi, kuuza maparachichi, matunda, hali kadhalika. Na kwa mwenendo huu hata wachumi wanakubali kwamba unawezesha uchumi kukua na kupanuka na kuwezesha ule ujirani mwema pamoja na kubadilishana mazao hapa na pale.
AU kwa sasa pia inaangazia swala la uongozi katika bara hili la Afrika. Tunajua katika eneo la magharibi mwa Afrika taifa kubwa zaidi Nigeria inaandaa uchaguzi wake mkuu Februari 25. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta anaongoza ujumbe wa watu 90 ambao watakuwa ni wachunguzi kutoka AU kuangazia uchaguzi huo. Swala hili la Afrika kuangazia masuala ya Kiafrika ina muhimu gani? Na ripoti ambayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwasilisha Ethiopia itakuwa ni aina gani?
Nadhani ni jambo zuri kwamba tukumbuke kwamba Nigeria ni taifa kubwa ambalo lina uchumi mpana na uchaguzi wake unaangaliwa na dunia nzima kwa ujumla, na nadhani kuteuliwa kwa Uhuru Kenyatta pia unaongeza tajriba na uzoefu wa Uhuru Kenyatta, kuzingatia kwamba tangia aache madaraka mwaka jana Septemba, amekuwa mjumbe maalum kwenye utatuzi wa mgogoro wa Ethiopia na Tigray. Amekuwa pia mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika Mashariki katika utatuzi wa masuala ya amani huko nchini Kongo, na nadhani hata kuteuliwa kwake kuwa kiongozi wa ujumbe huu wa Afrika, Jumuiya Afrika ni kielelezo cha tajriba yake na uzoefu katika masuala ya kidiplomasia na kimataifa. Na nadhani ni zuri sana kwamba ataenda tangazia uchaguzi huu ambao kwa kiasi kikubwa unaangaliwa kutokana na ushindani mkubwa wa vyama vya upinzani pamoja na hali tete ya kiusalama na hali kadhalika. Na nadhani ni jambo zuri kwamba Uhuru Kenyatta kupitia umoja huu na ripoti yake itatolewa, itasaidia sana kuleta picha nzuri ya demokrasia na upanuzi wa demokrasia barani wa Afrika.
Nashukuru sana Nicodemus Minde, mtaalamu wa maswala ya diplomasia. Tumekuwa tukizungumzia swala zima la Umoja wa Afrika, kikao cha marais kinachotarajiwa kufanyika Jumamosi na Jumapili wiki hii, ambapo Rais William Ruto wa Kenya anatarajiwa kuhudhuria kwa mara yake ya kwanza. Kichuna, mengi zaidi kuhusiana na swala hili la bara Afrika tunaweza kuzungumza hadi magharibi ikaingia, lakini kwa sasa na kurejeshea kwako kuendelea na taarifa hizi za NTV ya Dhuhuri.